Baada ya mchezo wa jana na Ruvu Shooting, timu inarejea kutoka Kigoma na wakishafika watakuwa na mapumziko ya siku moja kwa maana ya leo Alhamis. Kesho kutakuwa na recovery session na watakwenda moja kwa moja kambini kujiandaa na mchezo wetu wa Jumatatu dhidi ya Tanzania Prisons. Michezo hii kama mnavyoona inafuatana, yani back to back, kwamba mnatoka kucheza katikati ya wiki mnacheza mwishoni mwa wiki. Kwa hiyo hatuna muda wa kupumzika sana. Vijana wataingia kambini kwa ajili ya mchezo huo. Tunafahamu kwamba michezo hii inayokuja yote ni migumu sana kwa sababu kila timu inahitaji kupata alama tatu. Wale walioko chini ya msimamo wanahitaji kidogo kusogea juu, maana wanajua alama moja au mbili au tatu kwao zinawasogeza juu zaidi. Na sisi kama ambavyo tumesema tangu mwanzo, umuhimu wa kila mchezo ni kupata pointi tatu ili tuweze kuchukua ubingwa wetu mapema zaidi, kwa sababu naona kama tayari wengine wamekwisha anza kutaka waitwe wastaafu, yani mabingwa wastaafu. Wengine wameshaanza kukata tamaa hata kushika top 3, wengine wana mbio zao zinaanza kuelekea kwenye top 3 na top 4. Kwa hiyo sisi ambao mbio zetu za ubingwa bado ziko hai, maana yake tunataka tuzikamilishe kwa usahihi na kwa uharaka zaidi, na hatuwezi kuzikamilisha tu kama hatutapata alama tatu tatu katika michezo inayokuja. Kwa hiyo wanachama wa Yanga, wapenzi wa Yanga, niwaambie kwamba ubingwa bado, lakini tuongeze nguvu kwa sababu tumeukaribia sana, na lengo letu la kuutwaa ubingwa mapema zaidi kabla ya mechi kadhaa linaweza likafanikiwa kama tutaongeza nguvu na ushirikiano na mshikamano ambao tumekuwa nao.
Mnaenda kucheza na Tanzania Prisons siku ya tarehe 9, ambao unakumbuka mchezo uliopita mlianguka goli 2-1 kule Benjamin Mkapa. Pengine kutokana na namna jinsi falsafa yao Tanzania Prisons kuja kuikamia hii timu kubwa, nyinyi mmejiandaa vipi kuhakikisha kwamba mnapata alama tatu katika kuelekea mchezo huu?
Sisi hatujui kama wana falsafa ya kukamia. Sisi tunajua tu Tanzania Prisons wanacheza mpira wa nguvu, na ndio falsafa yao ya muda mrefu. Hatujui kama huwa wanakamia katika hilo, lakini swala la msingi ni kwamba Tanzania Prisons wako katika hali mbaya na sisi hatuwachukulii poa, kwa sababu tunajua ili watoke kwenye hali mbaya wanahitaji kupata ushindi. Kwa hiyo watakuja hapa kwa lengo la kujinasua kule waliko ili waweze kupata ahueni kwenye msimamo. Kwa hiyo tunawaheshimu wakiingia, tunawaheshimu kwamba wanakuja kutafuta alama tatu. Tunawaheshimu kwamba ni moja ya timu vigogo kwenye soka la Tanzania licha ya kwamba wapo katika nafasi za chini kwenye msimamo wa ligi. Kwa hiyo tutaingia uwanjani kwa heshima zote na tutaingia uwanjani kwa kujua kwamba tunakwenda kupambana hasa na watu ambao wamekuja kupambana kweli kweli, wakihitaji kuvuka, wakihitaji kujikwamua. Kwa hiyo lazima tuhakikishe kwamba mchezo huu sisi kama Young Africans ili tupate ubingwa mwaka huu lazima tushinde mchezo huu. Na wao kama Tanzania Prison ili wasishuke daraja, maana yake wanataka kushinda mchezo huu. Kwa hiyo utakuwa mchezo mzuri sana ambao utakuwa na ushindani wa hali ya juu nje na ndani ya uwanja. Mashabiki wa Tanzania Prisons, unajua Tanzania Prisons, jeshi la magereza. Jeshi la magereza linaongoza kwa kuwa na vikosi bora sana vya brass band. Kwa hiyo tunaamini watakuja kuchagiza pale ili ndugu zao wasishuke daraja. Lakini sisi wananchi pia tuna vikundi bora zaidi vya ushangiliaji na mashabiki bora zaidi. Tutajaa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kuhakikisha kwamba tunaanikiza vijana wetu. Baada ya sare hiyo hawarudii tena makosa ya kupata sare. Baada yake tunapata ushindi kwenye mchezo huo na michezo mingine inayokuja.
Umegusia sare hapo, michezo miwili, suluhu, hakuna goli, Mayele pia hajafunga. Pengine mabeki ama timu hizi ambazo mnakwenda kucheza nazo hivi sasa zimeshapata mwarobaini wa Yanga, ukitaka kuwazuia unatakiwa wazuie vipi?
Kusema Mayele hajafunga, hiyo ni mambo ya kishabiki. Mimi siwezi kuyazungumzia. Na Mayele hatujamsajili kwa ajili ya kufunga kila mechi, lakini tumemsajili ili afunge magoli atakayotuwezesha kutoa ubingwa. Na mpaka sasa hivi katika pointi Mashabiki wetu wa Yanga na nyinyi waandishi tu kusema lengo letu hatu kwenye msimu huu.